Safi mtazamaji, nimeweza kurejea na mengi zaidi ambayo ninataka tuweze kushare, alafu tuweze kupashana ni ipi njia sawa. Taifa la Marekani lake President Joe Biden wameweza kutupilia mbali na kuweza kupiga marufuku biashara zake Rais William Samoei Ruto kutoka hapa nchini kuelekea Marekani kwa kile ambacho wanasema kwamba biashara hizo zinadhuru watoto wachanga. Unajua, agizo hili la Marekani kuweza kutupilia mbali biashara zake Bwana Ruto linakuja baada ya Moses Kuria kuendelea kusema kwamba Kenya ipo mbioni kuweza kuhakikisha kwamba wana ban ama kuweza kutupilia mbali uagizwaji wa nguo hizi za rejareja, yaani mitumba hizi ambazo ni affordable kwa Wakenya, kwa kile ambacho wanataka kusema ama kwa kile ambacho taifa la Kenya wakiongozwa na Bwana Ruto na Moses Kuria wanasema kwamba they want to promote local made products. Ndio nataka niweze kukuelezea kile ambacho Marekani imeweza kukataa kutoka kwa taifa lake Bwana William Samoei Ruto, alafu tuweze kuelezana mbona wakaweza kufanya hivyo, kisha tuweze kujua ni ipi njia sawa. Hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini pamoja na kutoka rubaa za kimataifa. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Ikiwa mtazamaji wangu wewe ni mgeni hapa kwenye kituo hichi ama siku ya leo ndio umeweza kuingia kwenye kituo hichi, tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, na bila shaka tena na kurudishia ni shukrani kwa yule ambaye aliweza kupiga subscription awali na umeweza kurejea hapa hivi, tunaendelea kupashana. Chukua sekunde nyingine mtazamaji wangu uweze kuturn on notification bell, uweze kulike video tafadhali, ni ombi langu. Alafu mtazamaji, ukitaka watu wengi waweze kujua kwamba taifa la Marekani wameweza kukataa bidhaa zake Bwana Ruto kutoka hapa nchini, tafadhali share to many groups as you can. Hapo utakuwa umeweza kuchangia kwenye ukuaji wa kituo hichi namba moko. Tusemeze mahala ambapo ulipo, kama ni Canada, kama ni USA, kama ni Kenya, kama ni Dubai, kama ni Saudi Arabia, kama ni Tanzania, kama ni Uganda, tujulishe hayo yote tuweze kupashana. USA reject Kenyan made clothes for hurting babies. Umeweza kusikia? Marekani wameweza kukataa nguo ambazo zinaundiwa kutoka hapa nchini kwa kile ambacho wanasema kwamba zinawaumiza na kuwadhuru watoto. Sasa kama Kenya basi inaunda bidhaa ambazo zinawaumiza watoto, mbona wana ban, mbona Kenya ina ban mtumba ambazo zinaletwa hapa nchini, angalau zile ambazo unakuta kwamba nguo ya mtoto mdogo inauzwa almost 50 bob, 100 bob. Unaenda kibarua kidogo hivyo, mtazamaji wangu, unapata kitu kidogo, unanunulia mtoto wako nguo, kuliko hizi zenye wanaunda ambazo kutoka hapa nchini, kutoka kwa makampuni ya Bwana Ruto, wanatuuzia bei ghali na furthermore zinawaumiza watoto. Hii ni Marekani, mtazamaji wangu. Super power country ambayo imeweza kufanyia uchunguzi nguo hizi na kuweza kugundua. Sikiliza mtazamaji wangu ili uweze kuelewa kila kitu jinsi ambavyo kilivyo. The United States Consumer Product Safety Commission CPSC has recalled over 100,000 pairs of jeans made in Kenya for babies and distributed at retail outlets in the North American nation. Umeweza kusikia? Marekani wameweza kureject na kuweza kutupilia mbali nguo ambazo zinauzwa kutoka hapa nchini kuelekea Marekani. Wameweza kureject more than 100,000 ama ukipenda 100,000 pairs za nguo kwa kile ambacho wanasema kwamba zinawaumiza watoto. Marekani, yani taifa hili la Kenya lake Bwana William Ruto walikuwa wameamua sasa ni heri wachukue Marekani waweze kupata market, na unajua kutoka huko ndio zile nguo ambazo ni mtumba zinatoka. Mtu ananunua nguo anavaa mara moja, anatupa kwenda hapo, zinasanywa pamoja, zinaletwa Kenya, tunakuja kuuziwa kwa bei nafuu baada ya kuweza kupitia some treatments. Umeweza kuona mtazamaji wangu. According to Consumer Product Safety Commission, the pairs of jeans meant for babies are dangerous and hazardous to the wearers due to some fault features that happened during manufacturing.
Na ndio maana nakuambia kwamba taifa hili, hata kana kwamba Bwana Ruto anataka kutupilia mbali mtumba, sisi kuja hapa nchini tuko nyuma kimaendeleo. Kama wanaamua kuunda nguo za hapa nchini, lakini ziko na vyuma, zile chuma ndogo ndogo, unakuta kwamba zipo zinadunga dunga mtoto akiwa amevaa. Umeweza kusikia mtazamaji wangu, na ndio maana wanasema kwamba they are dangerous and hazardous to the wearers. Umeweza kusikia mtazamaji wangu, the clothing items are said to have metal snaps that could potentially fall off and choke babies and toddlers. Sikia, yaani hizi nguo ambazo zinatoka hapa nchini nimeweza kukueleza ziko na vyuma vidogo ambavyo maybe uwezi ukaona. Taifa hili la Marekani kupitia baada ya kuweza kuchukua hizi nguo kwenye mahabara ukaweza kukagua, wanasema kwamba ziko na machuma, tule tuchuma tudogo ambazo maybe zikaweza zikadunga mtoto na kuweza kumpea madhara, na ndio maana wameweza kukataa product za nguo kutoka nchini Kenya. Sijui Bwana Ruto na Moses Kuria wanasoma hili, sijui Bwana Ruto na Moses Kuria wanatuwatch. Kwa sababu gani? Wanafaa kuchukua hatua. Hii vitu ambavyo walianza hapa ito wanataka kubani mtumba, waunde makampuni hapa nchini za kuunda manguo. Sasa wanataka kutuundia kampuni ambazo zitakuwa zinaunda chuma ambazo zinatudunga. Wengine wetu hata hii nguo yenye nimevaa hii ni mtumba ma. Hii ni mtumba, nimeenda hapa hivi nimechagua na shilingi 200. Ha? Wanataka kubani mtumba watuletee zile ambazo ukivaa unasikia zinakudunga dunga. In response to the identified safety concerns, retail outlets have been instructed to reach out to the parents who purchased the items and facilitate the return process. Umeweza kusikia hizo nguo zote ambazo zilikuwa zimeuzwa Marekani, zilikuwa zimechukuliwa kule, zitarudishwa nchini Kenya. Umesikia? Zitarudishwa nchini Kenya kwa sababu wanasema kwamba zinadunga watoto, na hili litakuwa ni pigo kwa soko la Kenya kipindi ambapo wanasema kwamba wanataka kufungia mtumba waweze kuunda za hapa nchini. How do you want uweze kuunda nguo zako uuze kwenda rubaa za kimataifa kipindi wewe hutaki kuleta nguo kutoka rubaa za kimataifa ukuje kuuza hapa chini? Tusemezane tu kweli. Among the 100,000 pieces, 97,400 were sold in the United States and 1,800 were sold in Canada, with each pair going for about 3,600 ambazo ni $25. Umeweza kuona mtazamaji wangu? Zote hata zote zilikuwa zimeuzwa, so ni kana kwamba hizo nguo zitarudishwa kutoka kwa wanunuzi, zichukuliwe kutoka kwa wauzaji, na wauzaji waweze kurudisha kuelekea kwa muundaji ambaye ni taifa la Kenya. Clothes exported to the US are manufactured at garment companies operating in the export processing zones EPZ in Nairobi and Machakos counties. The clothes are exported under the African Growth and Opportunity Act arrangements that give garment manufacturers in Africa preferential access to the United States of America market. According to Consumer Product Safety Commission, the clothes recalled were sold exclusively at local stores from September 2022 to March 2023. Uzuri, kipindi ambapo hizi nguo zimeweza kutolewa hapa nchini na zimeweza kukataliwa ni kipindi cha Bwana Ruto. Angalia, kuanzia mwaka 2022 Septemba, Bwana William Ruto alikuwa ameweza kuingia afisini up to March 2023, bado William Samoei Ruto yupo afisini. Mweza kusikia mtazamaji wangu? Ha? In Canada, the Canada Consumer Product Safety Act has prohibited recalled items from being redistributed, sold or even given away as it could potentially damage the reputation of the country. Umesikia mtazamaji wangu? Bidhaa zote zimeweza kurudishwa na zinafaa kuweza kurudishwa. Na maneno haya mtazamaji wangu, huenda mimi naona yanachangia zaidi ama yameweza kuchangiwa Na maneno ya Moses Kuria, umeweza kuona maneno haya huenda yameweza kuchangiwa na bwana Moses Kuria kuweza kutapika maneno hapa na pale. Unakumbuka kile kipindi ambapo alikuwa ni ambassador ama mjumbe, wacha tu tuweke kwa lugha rahisi, yule mjumbe ambaye aliweza kutoka Marekani akaweza kukuja hapa nchini Kenya kutoka Marekani, Suliona aliweza kukataa kabisa, sitaki mkutano na Moses Kuria. Kwa sababu gani? Nakumbuka kile kipindi alikuwa amesema kwamba anataka kuua baba ili waweze kumzika tarehe ngapi? Mwezi wa 7 hapa hivyo, kipindi cha maandamano. Na sasa hivi tena unaona, I think kitu ambacho kimeweza kusababisha mpaka nguo hizi kuweza kukataliwa, huenda ikawa kwamba ni hivi venye anaendelea kusema kwamba they want to ban what they call mtumba. Kumbuka hata wale ambao wanauza mtumba kutoka huko Marekani kuja hapa nchini pia wao ni wafanyabiashara nao wanataka hizi. So kipindi ambapo mnabani mtumba kutoka huko, mnawafungia soko. Nyinyi mkiexpect muuze kutoka hapa kuelekea huko, si hata kuelekea huko kwao Amerika, si hata hao wataweza kukutafutia kisingizio. Tusemezane tu kweli, si hata hao wataweza kukutafutia kisingizio. Sasa kama Marekani ndio wameweza kureject, wameweza kuzifanyia ukaguzi, wameweza kugundua kwamba ni dangerous kwa watoto, what about watoto hapa nchini? Na ndio maana unakuta kwamba watoto wengi wanapitia matatizo. Unakuta kwamba kipindi ambapo umeweza kuvalisha mtoto nguo ambayo imeweza kuundwa hapa nchini, anajifarakua farakua hapa na pale, yaani maybe anadungwa dungwa. Ha? Mtazamaji wangu, sijui umeweza kuchukuliaje hii hatua ya Marekani kuweza kutupilia mbali nguo ambazo zimeweza kuundwa kutoka hapa nchini ziweza kuuzwa kuelekea Marekani kwa kile ambacho wanasema kwamba they contain some metals ambazo huenda zikawadunga watoto wadogo. Watoto wadogo, unajua watoto wachanga ni kuanzia miaka ama kuanzia kipindi ambapo ameweza kuzaliwa up to around 2 years. Yule mtoto mwenye hawezi akajihisi kwamba anadungwa dungwa, lakini unaona anajifarakua farakua hapa na pale. Ingekuwa ni vizuri mtazamaji wangu, kama umeweza kuelewa hichi kitu, uweze kutoa mchango wako, ama unaona kwamba ni kulipisha kisasi baada ya Moses Kuria kuweza kusema kwamba wanataka kubani mtumba, nao wameweza kusema kwamba okay, kama mnataka kubani mtumba, acha hata sisi tuweze kubana nguo zenu kutoka Kenya kuja nchini Marekani. Sema nasi na rejea mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji wangu, ukiwa umepiga subscription na ukaweza kuturn on notification bell, kisha ukaweza kulike video, alafu ukaweza kuishia kuelekea kwa grupu ambazo uko nazo, mtazamaji wangu, utakuwa umetisha kinoma zaidi na utakuwa umechangia mtazamaji wangu kwenye ukuaji wa kituo hichi na nambari moko hapa nchini pamoja na rubaa za kimataifa. Usicheze mbali, jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Bila wewe mtazamaji wangu ambaye ninakuheshimu zaidi, kituo hichi hakingekuwa mahala ambapo kimeweza kufika. Usicheze mbali.